AM Online TV, tunakwenda na wakati.
La watu wetu ambao hawapendi maendeleo ya Zanzibar. Kwa kweli tuna changamoto hiyo, na leo hapa kuna ujumbe naomba niutoe, na mlokuwa mmefika mkawape salamu walokuwa hawajafika. Zoezi hili watu wengine wanalinanga kwamba uwanja ule usijengwe, kwamba uwanja ule sijui wa nani, kwamba uwanja ule wa nani. Nataka nikwambieni nyote, ardhi yote ya Zanzibar ni mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hakuna ardhi ya Fatuma wala ya Mwajuma wala ya nani. Ardhi ni mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na serikali ina mamlaka ya kupanga wapi kukae uwanja wa michezo, wapi kujengwa nyumba za wananchi, wapi tuwape watu wajenge makazi yao ya kawaida. Leo Mheshimiwa Rais badala ya kuombwa, imempendeza kumwagiza Waziri wa Ardhi kulitoa eneo hili kwa Mheshimiwa Mbunge Masauni pamoja na taasisi ya TAI na watu wa Kikwajuni kwa lengo la kujenga vituo vya maendeleo. Kuna wachache wanakuja kubeza, nasema ole wao hao watu. Kama ni watu wazima, utu uzima unawajia vibaya. Kama ni vijana kwamba wanajifanya damu zinawachemka, wizara hii ni wizara ya vijana na mimi mwenyewe ni waziri kijana, tutachemshana damu kweli kweli. Yoyote atakayeonesha chembe chembe ya kutokutoa ushirikiano, huyo mtu tutakula naye sahani moja na tutamchukulia hatua za kisheria. Lazima mambo mazuri yanapofanywa tutoe ushirikiano na tuya appreciate kwamba haya ni mazuri kwa faida yetu. Kuna viwanja vile pale vitakuwepo, kiwanja cha mpira cha kuchezea wakubwa, kiwanja cha mpira cha kuchezea watoto, lakini uwanja wa michezo mingine. Na hii ni wizara ambayo inatakiwa kuendeleza michezo yote ikiwemo michezo ya riadha, basketball, netball. Nachoweza kuhusia kwamba wajenzi hawa tushirikiane pamoja na wataalamu wa wizara yetu ili kuhakikisha viwanja vinafikia viwango ambavyo vinatakiwa na mashirika au taasisi za kimichezo. Kwa hiyo isifikie pahala sasa uwanja wa basketball ikifika labda saa 10, saa 8 hatuwezi kucheza kwa sababu ya jua. Tuje tukae pamoja na wakandarasi hawa wa Sky City Limited ili kuja kupanga mipango ya pamoja hapa kabla ya kuanza kwenye ujenzi. Na nimeshamwelekeza katibu mtendaji wa Baraza la Michezo pamoja na kamishna wakakae na kampuni hii tuongozane ili Mheshimiwa Masauni aweze kuacha alama kweli kweli baada ya hizo alizokwisha kuziacha muda mrefu uliopita.
Tunamshukuru sana, na leo umeshuhudia kwa niaba ya waziri wa ardhi ambaye bahati mbaya hayupo, akamtuma naibu katibu mkuu aje hapa, ameweza kukabidhi hati ya eneo la Alabama lililotolewa na mamlaka ya nchi hii kwa taasisi yetu ya TAI kutengeneza mradi mkubwa sana wa aina yake utakaokuwa na tija na faida kubwa sana kwa nchi hii, hususan kwa watoto wetu na vijana. Mheshimiwa Waziri, tunaomba fikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais za shukrani. Umeona jinsi ambavyo nyuso za waliohudhuria hapa ni ushahidi tosha juu ya furaha kubwa waliokuwa nayo wananchi kutokana na kitendo hichi cha kimapinduzi alichofanya Dr. Mwinyi. Mtakumbuka siku ambayo alikuja kuweka jiwe la msingi kwenye kiwanja cha Matumbako, kwa niaba ya TAI na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kikwajuni, mimi nilisimama kumuomba na kupepesa macho, akakubali mara moja. Na leo hii hayawi hayawi yamekuwa. Mradi huu una faida kubwa sana. Kwanza hivi leo tukimaliza pale kuna kitu kama hichi Alabama. Hivi Zanzibar sitakuwa imependezeka zaidi? Si ndio jamani? Yaani mtu akishuka pale Michezani Mall, akiingia hivi Mnarani, sijui mnara ule wa Mapinduzi Square, akija hapa Thabit Kombo Mall, majengo yote ya Michezani inafanywa ukarabati, si ndio? Pale kuna kitu kama hichi kimetulia. Zanzibar si inang'ara zaidi na kung'ara. Nani ambaye hataki kuona Zanzibar inang'ara?
Yupo miongoni mwenu? Yupo ambaye anataka kuona Zanzibar iwe hivyo hivyo toka alipozaliwa, toka mababu mpaka mababu zetu, iko hivyo hivyo? Wapo wachawi. Ndio maana leo kuna watu kwa kazi ambayo anaifanya Dr. Mwinyi katika nchi hii ya mageuzi makubwa ya kiuchumi, na nyinyi ni mashahidi. Eti wako watu wakapiga makelele habaki mabati.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.